Suala ameuliza hapa, sadaka ya siri tutatoa vipi kama sisi tuko safari? Manake lazima utamtumia mtu pesa, lazima lazima lazima. Naam, alhamdulillah, kama ilivyokuwa lazima utamtumia yeye. Wajua sadaka ya siri ni ule umpae asijue kwamba ni wewe umempa. Kwa maana ukhti yangu mimi nakujua wewe, mimi naweza namjua mtu mwingine ayekujua wewe, nitamwambia bwana, tafadhali naombi, kuna mtu amenipa. Mimi namwambia yeye kuna mtu ana sadaka itakayomfikie fulani, tafadhali wewe usitaje, wewe mtumie tu, mwambie bwana, mimi kuna mtu amenipa, ameniambia nisikutaje basi. Au hata wewe waweza mimi naweza nikakutumia nikakwambia bwana fulani, hii ni sadaka, kuna mtu amenipa. We hutodhania ni mimi, mimi nimekwambia kuna mtu amenipa, ameniambia nisikutaje, kumbe ni mimi. Wewe utashika, inshallah Mungu atamtakabalia, Mungu atamwafikia. Itakuwa wewe wajua ni mtu amenipa, kumbe ni mimi nimetoa kukupa wewe. Jingine, usijihisabu kuwa umetoa, usiketi ukasema, manake watu wengine ni hayo, atatoa hivyo, lakini siku ya siku utasikia akisema mimi siku moja pia mashallah nilimsaidia fulani, mimi pia ule nishawahi kumsaidia, mimi ule pia nishawahi kumpa. Au pengine sasa tena umfuatilie, bwana kuna pesa hapo mmekutilia kwa M-Pesa, unzipata zitoka kwangu, haya niombee Mungu. Sadaka ya siri, angalieni jamani, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoifasiri, atuambia hatta la ta'lama, mpaka usijue, shimaluka, mkono wako wa kushoto, ma tunfiqu yaminak, kitu gani, ma tunfiqu yaminuka, huu mkono umetoa kitu gani? Ikiwa mikono isijue, je wewe? Ikiwa your left hand hautakiwi ujue your right hand umetoa kitu gani, maana wewe zaidi taka usijue umempa nani wala umempa kitu gani. Sio kila ukimwona wajua. Kwa nini kwa sadaka siri afanya kazi namna hii? Kwa sababu usimfanye yule ulompa akakuonea haya. Leo kwa mfano, mimi nikikupa wewe na mimi nakujua, kila nikikuona ukijua mimi nimekupa, utakuwa ukiniona wanionea haya kwamba alinipa senti juzi. Lakini mimi sijui kwamba na tena naweza kusema salamu alaykum salam bwana, salimia yule bwana, amwambia Mwenyezi Mungu atambarikia, kumbe ni yeye. Lakini mimi simuone haya, najua si yeye, yeye amepewa tu. Kwa itakuwa mimi sikuonei haya, sina mishi kichwa mbele yako. Wajua, ittaqi sharra man ahsana ilaika, yani mtu akikufadhili wamuonea haya sana, lakini mimi najua si wewe ulionifadhili, kuna mtu amenifadhili na hataki ajulikane, kwa hiyo mimi sikuonei haya wewe. Kwa hiyo ndio ikatakiwa sadaka ya siri. Njia ziko nyingi, haswa ulimwengu wa sasa, kufanya sadaka za siri. Al-Imam Ali Zain al-Abidina alikuwa kila usiku akitia chakula kwenye mifuko akipeleka kwenye nyumba za maskini, akiuacha tu. Asubuhi watu wakifungua mlango huona sadaka. Asubuhi watu wakifungua milango huona sadaka. Asubuhi watu wakifungua milango huona sadaka. Hawakujua mpaka siku alipokufa ndio kaona hakuna tena. Wakasema yule alikuwa akitoa hizi tumemjua ni nani, kwa sababu kufa yeye sasa ndo hakuna tena zile sadaka. Kwa hiyo hii ndio namna ya sadaka siri, kwamba kwanza wewe mwenye kutoa usipende ujulikane na ule ulompa. Pili, usifuatilie kutaka kujua ni vipi ni vipi, na kuwa na itikadi man khada'aka lillah, yoyote akudanganyaye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, danganyika na wewe. Si amekutajia Mwenyezi Mungu kuna jambo fulani, kuna kitu fulani utakufanya. Maana saa nyingine miskini utasikia ustadh, kuna mashehe matapeli hukwambia hivi. Yeye amekutapeli wewe, atamtapeli na Mungu? Kwani wewe ulitoa kwa ajili yake yeye kama shehe au kwa ajili ya Mungu? Wewe mwana, saa nyingine mtu kudia familia yangu sijui hivi, watoto wangu sijui mke wangu sijui mume wangu. Wewe umemsaidia kwa ajili ya Mungu. Yeye kwani wewe thawabu ulikuwa unataka kwake yeye au kwa Mungu? Khalas, Mungu atakupa kwa nia yako na Mungu atamhukumu kwa nia yake. Kwa hiyo usibabaike, usifadhaike. Wewe muhimu toa, licha mkono wako wa kushoto, licha kujua wewe hata mkono wako wa kushoto usijue umempa nani wala umempa kitu gani. Waweza ukamtumia mtu kwa namba yako, bwana, hiyo amana haitoki kwangu, nimepewa nikupe. Na kweli haitoki kwako, hujasema urongo. Kama Mungu hakukupa ungeweza kutoa? Lao Mungu hakukupa, haitoki kwako, yatoka kwa Mungu.
Na haiendi kwake. Wewe pale unaponipa mimi haiji kwangu, ienda kwa nani? Kwa Mungu. Enda kwa Mungu, Mungu atakuwekea. Man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu. Ha, bas haitoki kwako, haikwenda kwake. Short and clear. Bwana, hicho nilokutumia hakitoki kwangu, kuna mtu amenipa. Hichi bwana nilokupa hakitoki kwangu, muombe Mungu alotoa. Bas khalas, short and clear. Huku neno urongo hata kidogo, hakitoki kwangu, muombe Mungu alokitoa. Akiwa na masala mingi, chatoka kwa nani? Nitaka kumjua. Mwenyewe hapendi kujulikana. Waonelea wewe huwezi mpaka umjue, mpe mwingine basi. Waonelea mpaka umjue alokupa, mpe mwingine. Siku moja nakumbuka mtu mmoja aliniuliza, ustadhi, umempa mtu sadaka ya chakula, akakwambia mimi sitaki chakula, nataka pesa. Ho, nikamwambia hosi maskini. He, maskini kweli maskini huchagua? Hoyo si maskini, tukua mpe mwingine, mwambie wewe ngoja mwenye pesa. Mimi nilo naoni hunu mchele, hutaki mchele wewe mpaka pesa, subiri mwenye pesa akulete. Sasa umwambie tu ndugu yangu, hicho kichache muombe Mungu alotoa, hakitoki kwangu. Bas khalas. Mi lazima mwanzo mpaka nijue chitoka kwa nani. Waona kwamba mpaka umjue, mpe mwingine, mwambie bwana kuna sadaka hii imekuja, mwenyewe hataki kujulikana, pokea, bas tosha. Lakini nafsi itakuacha. Bwana, muhimu ajue kwamba wewe ndio unayemsupport, wewe ndio mkono mkuu, wewe ndio unayemsaidia, wewe ndio, wewe ndio, wewe ndio, wewe ndio. Nafsi haikuachi, shetani hatakuacha, hatataka bwana. Ustadhi, kuna na mmoja bwana, rafiki yangu, kipenzi changu, aitwa fulani bin fulani, lakini hataki ujue kwao haswa ni wapi, hataki ujue ni wa Mombasa au wa Malindi. La haula, wewe ni kumtaya. La. Saa ingine hutakiwa sadaka iwe ni dhahiri, ikiwa mule mwenye kutoa haimuathiri na anania kuwa washawishi wendani wake. Mathalan, kuna mchango watakaomshawishi mwandani wako naye atoe, wewe ukatoa ili kumshawishi wewe, lakini hukutoa ni kwamba watu wajue umetoa, watoa kwamba huu mwenzako waone kwamba tunatakiwa tutoe. Lakini hii huwa kwa wachache ambao kwamba hawafurahii, na kila ikitajwa mwambie mimi hata mmetoa tu zile si zangu, kuna mtu alikuwa amenipa, hufurahii. Ah bwana, wewe ulitusaidia bwana, mchango wako ulikuwa mkubwa, mchango wako ulikuwa muhimu. Mwambie si mchango wangu, ni mtu alikuwa amenipa, nilikuwa na mimi mshajisha fulani tu pale, hata si zangu kamwe zile. Khalas. Basi bado kuna nyingine hizo alikuwa sijapata pesa zangu zile, ngoja nitakapozipata hizo tatoa donge la kisa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu, naweza kuendelea. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna bwana mmoja, hichi ni kisa hadithi sahihi, si mambo ya story tu, sikiliza kwa makini. Kuna bwana mmoja alisikia fadhila za kutoa sadaka kwa siri wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akatoka usiku akasema mimi nitatoka usiku nitoe sadaka kwa siri. Kutoka akakutana na kibarobaro akasema, ah, mashallah, huyo onesha ndo kuswali tahajjud. Akampa donge la pesa. Asubuhi kukatoka habari lile jizi kubwa, ule mwizi anaoibia watu jana amepewa sadaka. Kana subhanallah, ile mmetoa sadaka kwa zishindo, kumbe mmempa mwizi. Subhanallah, Mungu atatusamehe. Haya, akasema inshallah leo Mungu ajalie mpambane na mtu kwa kisawa sawa. Siku ya pili akatoka akamwona mwanamke mtu mzima, mwanamke amejifinika finika. Akasema huyu mama bila shaka endao zake msikiti wa Mtume kufanya swali qiyamul laili. Wajua msikiti wa Mtume alikuwa haufungwi, mtu ataingia ataswali atatoka. Asubuhi kukatoka habari ule malaya mkubwa, ule mzizi mkubwa, prostitute, amepewa sadaka. Haula wala jizi malaya, hizi sadaka zangu, hizi pesa zangu si za halali. Sema shahada ya mara ngapi? Mara tatu. Akatoka siku ya tatu akamwona mtu mzima, akasema hichi kizere chenda zake kuswali tahajjud kungoja alfajiri msikitini, akampa. Usiku asubuhi kukatoka habari lile tajiri kubwa la mji wa Madina amepewa sadaka. Mi sadaka kilondo hapa siku wapa watu wa maana. Baada ya swala alfajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa siwapi habari ya mtu amefanya sadaka tatu, Mungu alivyozitakabalia amezitakabalia kiajabu. Ama siku ya kwanza alimpa barobaro, yule barobaro alikiiba kwa ajili ya shida, si starehe. Alipompa sadaka akawata akatubia kuiba, na hivi sasa Amefungua kazi hiyo, endelea nayo. Siku ya pili amempa mwanamke alikuwa ni mzinzi, malaya mkubwa ndani ya mji, lakini miskini alikifanya ile kazi ni kwa shida zilompata. Amefungua biashara sasa hafanyi tena uzinzi. Mtu wa tatu alompa ni tajiri, lakini alikuwa bakhili, hatoi. Alipompa zile sadaka akasema, mimi sisaidii Waislamu mpaka usaidiwa mimi. Sasa kweli mmekuwa mimi ndo usaidiwa, sasa na yeye amekuwa huwasaidia watu. Mwenyezi Mungu amezitakabalia kwa kabuli ya ajabu, kwa ile nia yake na siri yake aliyokuwa itaka baina yake na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akazitakabali. Kwa hiyo na wewe usidharau, hujui Mwenyezi Mungu atakuondoshea mangapi, na usifanye kwa kujaribu, ngoja na mimi nijaribu. Fanya kuamini kwamba sadaka ya siri huondosha hasira za Mwenyezi Mungu, na kubwa ni Mungu asikukasirikie. Utapoa maradhi hupoi, lakini madamu huondosha hasira, wallahi kuwa na maradhi mpaka kufa kwako. Ukifa hakuna afaa akazikwa na maradhi, hakuna. Azikwao huzikwa ni mzima. Manake kama ni adhabu haipate sawa sawa, na kama ni starehe haipate sawa sawa. Haikutoshi wewe kwamba ile sadaka ya siri huondosha, huzinya, huzima hasira Mwenyezi Mungu, haikutoshi hiyo? Kuna kikubwa zaidi wakitaka zaidi ya kuwa Mungu hana hasira na wewe? Inshallah Mwenyezi Mungu asitukasirikie inshallah taala.